Kama Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Sofia, kuwa mtoto wa amani, yaani kuweni tu na amani. Haleluya. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Yawe.
Unaweza,
Unaweza yeye. Haleluya. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe.
unaweza,
Yeye.
Hakuna Mungu kama wewe Yawe.
Hebu linga kwa Baba, linga kwa Yesu.
Hakuna Mungu kama wewe Lesa.
Hebu linga hata kuona aibu wewe. Namuona Mama Kimati pale akimuinua. Oh yes. Wow.
Kwa neema,
Kwa neema yeye. Hakuna Mungu kama wewe. Hebu mchezee Bwana Yesu. Hebu mchezee Bwana Yesu. Kwa sababu hakuna kama yeye. Oh yes. Haleluya. Unajua ukimchezea Mungu Bwana kuna raha yake. Oh yes, wapi pendo?
Hakuna Mungu kama wewe Kyala. Hakuna Mungu kama wewe Nguluvi. Wa baraka.
Wa baraka yeye. Hakuna Mungu kama wewe. Shangilia Bwana Yesu. Wa baraka yeye. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe Katonda. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Unaweza.
Unaweza yeye. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Kwa neema yeye. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa upendo yeye. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa upendo yeye. Hakuna Mungu kama wewe. Cheza. Cheza. Leo hakuna kwenda kwa mama. Tena sana. Tena sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wow. Amen. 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 Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Wow. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee au tusiendelee? Haya. Haleluya, vigelegele kwa kina mama. Vigelegele kwa kina mama. Wow!
Kama mpenda Yesu sema amen.
Amen.
Kama mpenda Yesu sema haleluya.
Haleluya.
Soki olingi Nzambe loba amen.
Amen.
Soki olingi Nzambe loba haleluya.
Haleluya.
Mesaya.
Isaya.
Mesaya.
Isaya.
Mesaya.
Isaya.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Kimati vigelegele vyake. Ah, yes.
Hakuna Mungu kama wewe Baba. Hakuna Mungu kama wewe Lesa. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh.
Wa neema yeye.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa huruma yeye. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Haleluya, haleluya.
Wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa uweza,
Wa uweza yeye.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa baraka, baraka yeye. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Wamama mko wapi? Wamama, wamama, wamama.
Yesu, Yesu. Makofi na vigelegele kina mama. Wamama vigelegele. Wamama vigelegele. Jesus.
Fire.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wana amani? Kuna swali nataka niwaulize. Sema ehe. Kuna swali nataka niwaulize.
Ehe.
Ni nani kama Yesu?
Hakuna.
Ni nani kama Jehova?
Hakuna.
Ni nani kama Yesu?
Hakuna.
Sema Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu. Jesus. Jesus.
Hebu kaa kwanza.
Jesus.
Achaga kabisa.
Na bodyguard pembeni.
In the Dreamers Gospel Church tunatumia nguvu ya Mungu, yani wala tugusi. Bwana Yesu asifiwe.
Jesus.
Oh, hata mizimu inajua kwamba Yesu ni nani.
Hata wachawi wanajua.
Yani hii sauti ikisimama wanaanza kutetemeka. Na leo hawana nafasi kwa jina la Yesu.
Jesus. Jesus.
Na wapaga pole ambao wanakosaga ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yani pamoja na dimples za Priska huwa anazionyesha waziwazi. Ni kweli. Tunaingia kwenye somo sasa. Haleluya. Sisi ibada zetu ni konki. Sio nasali tu dakika mbili umerudi nyumbani. Tunamshusha kwanza hapa Mungu mzima mzima. Alafu tunamwambia ajidhihirishe. Alafu kamchawi kakikatiza tunakatandika teke moja kanaenda kukangukia kwenye kichwa cha treni kanakanyago kanasema yala. Bwana Yesu asifiwe.
Jesus.
Alafu tunainuliwa kwa kicheko, alafu tunacheka. Acha kabisa. Yani wapende wasipende watakubali mshono.
Jesus.
Yani sikiliza nikwambie Sofia, wapende wasipende, apendwa atainuliwa tu. Yani wapende wasipende, huduma itachanja mbuga tu.
Jesus.
Niliwaambia kwamba wanaoshindana na mtu aliyebarikiwa ni sawa na kujichosha. Utamaliza kuni kwa kupika mawe. Mawe yanatokotaga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaingia kwenye somo la leo. Hapo nilikuwa nasafisha njia. Haleluya. Tunaingia kwenye somo la leo. Na leo somo la leo nitafundisha, sio kuhubiri. Kama kuhubiri kutakuja automatically, lakini nitafundisha zaidi. We bosi, ukichoka unakaa hapo. Mimi na wewe leo. Ukichoka unakaa hapo. Tunahubiri leo.
Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu, e Yesu, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu na kuabudu. Come on. E Mungu, imba kanisa, imba kanisa.
Na kuabudu,
E Yesu, wastahili, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu
na kuabudu, E Mungu wangu, na kuabudu.
E Mungu wangu, na kuabudu, Oh, Baba.
Wastahili, wastahili
sifa za moyo wangu, haleluya,
kuabudu,
uliniumba ni kuabudu
kuabudu
na kuabudu,
kuabudu,
E Mungu wangu. Takatifu tena ukafungue kipindi kingine, kipindi ambacho ni cha mahubiri kwa ajili ya kula neno lako na kunywa mchana wa leo. Ninakuomba Roho Mtakatifu kanitumie kama jinsi ambavyo umepanga, nisiongozwe katika mwili bali niende kiroho zaidi, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema kwamba wewe utakuwa pamoja nami mpaka mwisho wa dahari. Baba, ukaniongoze na kunifunika, ukatufundishe ili neno lako lipate kutuingia, kwa sababu umesema Bwana, imani huja kwa kusikia na kusikia chanzo chake ni neno la Mungu. Nasi tumekuja asubuhi ya leo kwa ajili ya kusikiliza neno lako. Fungua masikio ya watu, fungua akili za watu, fungua kila kitu cha watu, ukanyamazishe kila milango iliyokuwa iko wazi, ukaifunge ili neno lako lipate kuingia. Kila aina nguvu za giza, kila nguvu za wapinga Kristo zinyamaze kimya kwa jina la Yesu, ili neno lako lipate kupenya kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kushukuru, amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Shika Biblia yako, shika daftari lako, tunaanza. Nitaenda spidi sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Leo tunajifunza. Unaweza usifurahie mahubiri ya leo, nakwambia tena, unaweza usiyafurahie, lakini yakawa yamebadilisha kitu katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu siku zote mahubiri ambayo yanagusa watu moja kwa moja huwa hayatii furaha, kwa sababu si yanakugusa. Bwana Yesu asifiwe. Somo la leo linasema kwamba uchungaji, kwenye mabano unaweka uongozi. Bwana Yesu apewe sifa. Uchungaji kwenye mabano unaweka uongozi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa sikiliza, kwa sababu gani nimeleta somo hili leo? Nimeleta hili somo kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu makanisa mengi nchini unakuta pengine wanaenda kinyume na neno la Mungu, wanaenda kinyume na utaratibu ambao Mungu ametuachia, wanaenda kinyume na tofauti ambavyo vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna watu pia hawajui nini maana ya watumishi wa Mungu, hawajui nini maana ya thamani ya nabii, hawajui nini thamani ya mitume, hawajui nini thamani ya wachungaji, hawajui nini thamani ya wainjilisti, hawajui nini thamani ya wachungaji na walimu. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. That's why nimeleta hilo somo. Roho Mtakatifu akaniambia nilete. Tafadhali sana watu wote ingia ndani. Kama mtu unatoka kwa ajili ya kwenda haja, unaenda unarudi. But no one who is allowed to go out without Necessary. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana kulingana na hayo mambo, ndio maana Mungu ameniongoza na Roho wake niweze kuleta somo la leo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa unajua mchungaji ni kiongozi. Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji ni nani? Ni kiongozi. Lakini kiongozi wa wachungaji ni nani? Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ndio kiongozi mkuu. Kwa hiyo kiongozi, mchungaji anaweza kuwa kiongozi wa kanisa, lakini uongozi unakusaidia hata wewe katika familia yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata wewe pia ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe pia ni nani? Ni kiongozi. Haleluya. Sijui kama tunaelewana. Kwa maana kwamba ili neno la leo litakusaidia hata wewe mwenyewe kuweza kuendesha wewe na familia yako, litakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza tu ukajiuliza, mchungaji ni nani? Haleluya. Kwa sababu si mnanionaga nimesimama tu hapa. Sasa mtu akikuuliza mchungaji ni nani, utasemaje? Nani anaweza kunyosha mkono? Leo nafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama Kimati, mchungaji ni nani? Ni kiongozi mwalimu. Mwingine, mchungaji ni nani? Gabi, unaweza kutusaidia? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa sikiliza, ulilosema ni sahihi, lakini naweka steki pale, naweka nyama. Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji ni mtu ambaye amechaguliwa na Mungu kwa ajili ya kuongoza watu wa Mungu ili kuwapeleka katika sehemu maalum ya ufalme wa mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni definition ya A. Nimesema mchungaji ni mtu ambaye mtu amechaguliwa na Mungu kwa ajili ya kuongoza watu wa Mungu kwenda katika sehemu maalum, kwenda kuona ufalme wa mbingu. Ndio maana ya neno mchungaji, ndio maana ya mtu mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakuja definition ya pili, yani B, au maana ya pili. Mchungaji ni mtu wa kawaida. Sema wa kawaida. Mchungaji ni mtu wa kawaida ambaye anachaguliwa na Mungu kutoka katika watu wa kawaida. Yaani tuelewane. Mchungaji ni mtu wa kawaida ambaye anachaguliwa kutoka katika watu wa kawaida. Anachaguliwa na Mungu. Hachaguliwi na mama yake mzazi. No, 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 no. Hachaguliwi na baba mwenye nyumba. No, no. Wala hachaguliwi na jirani yake. Anachaguliwa na Mungu kwa ajili ya kuwaongoza watu kuona ufalme wa mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo basi mchungaji haamki tu anasema kwamba mimi nataka kuwa mchungaji. Haiwezekani. Umeelewa Sofia? Haiwezekani. Anachaguliwa na Mungu, wala hapigiwi kura na watu. Labda atakuwa anapigiwa kura na malaika, lakini hapigiwi kura na watu kama mlivyokuwa mnajiandaa kutaka kupiga kura hapa. Humpigii kura mchungaji. Mchungaji anachaguliwa na Mungu. Si tunaelewana? Kwa wale wanaogushigushi waambie kwamba ni kweli tuko pamoja. Umechaguliwa na Mungu kweli. Wala haina haja ya kusema, yani haina haja kutumia nguvu nyingi kumjua mtu ambaye amechaguliwa na Mungu na ambaye amejichagua. Matendo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tutajua hapa ndugu, kweli tuko pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anachaguliwa na Mungu kwa ajili ya kuongoza watu wake ili kwenda kuona ufalme wa mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Na watu ambao wamejichagua wao wenyewe huwa hawafiki mbali. Yaani huwezi, utaungaunga we, utaungaunga we, lakini mwisho wa siku utasema basi. Kwani wangapi ambao wanajua kwamba wachungaji lakini baadaye wakaacha? Hamjai kuona?
Hamjai kusikia? Au unakuta ni mchungaji lakini mambo yake ni ovyo. Hana tofauti na Karumanzira, hana tofauti na mbea, hana tofauti na mlevi. Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji huwezi kunywa pombe, huwezi kunywa kilevi. Mchungaji huwezi kuwa mchawi. Mchungaji huwezi kuwa muongo. Mchungaji huwezi kuwa na wake wawili, huwezi. Yaani leo inapenya. Mnisamee. Leo Doris inapenya. Mchungaji huwezi kuwa na michepuko. Mchungaji huwezi kuwa msengenyaji watu. Na pia mchungaji hutaki kuwa muoga. Lazima uwe na ujasiri ndani yako. Huyo ndio mchungaji. Na kwa sababu gani tunakuwa tuna ujasiri? Tunajua kwamba uchungaji wangu sijapewa na Frenki, uchungaji wangu sijapewa na Mama Bonge, wala uchungaji wangu sijapewa na Swai, bali uchungaji wangu nimepewa na Mungu. Ndio maana siogopi mtu. Sijui kama unanielewa. Ajasiri inapenya. Yaani leo tunasema inafanya nini? Inapenya. Si kama unanielewa. Ndio maana huwa nawaambia kwamba wanangu mwe na nini na sasa mnaanza kuelewa eh? Kwa sababu wengine wanasemaga hivi, mbona huyu jamaa ni jasiri? Ni jasiri kwa sababu kwanza nimechaguliwa na Mungu. Fungua kitabu cha Yohana 12 mstari wa 26. Umeona sasa tunakuwa na ujasiri kwa sababu tumechaguliwa na Jehova. Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine afungue Yohana, afungue Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4 mstari wa 10 mpaka 12.
Yohana sura ya 12
Wa 26.
mstari wa 26.
Yes.
Neno la Mungu linasema,
Frank, inabidi urekodi mahubiri, wengine wanaangalia, nitatupia kwenye YouTube.
mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapo kuwepo.
Bwana Yesu apewe sifa. Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Tena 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 tena, mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu.
Tena. Tena. Bwana Yesu apewe sifa. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Anasema kwamba mtu kwanza ameanza, mtu akinitumikia na anifuate. Yaani mtu akinitumikia anifuate, sio Yesu akufuate, akufuate wewe nani? Ndio maana alisema kwamba njooni ninyi nyote, njooni, sio kwamba nakuja, kaisha kuja. Alikuja mkawapiga masingi. Unajua Yesu alikuja afu mkampiga majungwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona huko kwenye kitabu cha Isaya, tutaenda utaona. Kwa hiyo mambo ambayo yanafanyika sasa hivi duniani ni ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mtu akitaka kunitumikia na anifuate, na popote nitakapokuwepo ndipo mtumishi wangu atakapokuwepo. Kwa maana kwamba nikiwa kwa Shwai najua Mungu yuko hapa, kwa sababu mimi ni mtumishi wake. Nikienda kule Musoma, kule mabonde kuinama, najua Yesu yuko pale pamoja nami. Nani wa kukutisha wewe? Nasema ni nani? Oh, sijachaguliwa na mama yangu. Yaani hata mama yangu alikuwa ajui. Nilimpa surprise nikamwambia mama, acha kabisa, mimi ni kichwa kingine, nitakupiga fire. Alikuwa na vidonda vya tumbo, nikambinua binua fire fire. Sasa hivi anakula maharage, hakuna vidonda vya tumbo. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu gani nilisema Mungu, wewe umenichagua. Kama umenichagua mimi nitakuwa na furaha gani ikiwa mama yangu anaumwa vidonda vya tumbo? Yaani hapa Sagodi, kama hutamponyesha mama basi mimi niache. Japokuwa nilikuwa naogopa, huwezi ukaacha amri ya Mungu, atakupiga. Nilikuwa na mbipu Mungu na mimi. Bwana Yesu apewe sifa.
Nikasema ninahitaji muujiza mmoja, na muujiza ambao nataka unitendee, uanze kumponyesha mama yangu. Mimi nawaambia ukweli, nimesimama madhabahuni, mama amepona vidonda vya tumbo kwa kutumia nguvu na kinywa changu kwa jina la Yesu Kristo. Tena nilimpiga fire kwenye simu, nikamwambia mama pokea, nikasikia na bimbilika nikasema kutajiju. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ukileta maharage anakula, ukileta vichwa vya dagaa anakula, ukileta mautumbo ya dagaa anakula, kwa sababu hachagui. Bwana Yesu apewe sifa. Tena kule kijijini wanamuita kota mzuri. Sasa jiulize nini maana ya kota? Bwana Yesu asifiwe. Tunahama. Haleluya. Tuachane na hayo, lakini kitu ambacho nachoambia kwamba Mungu akimchagua mtu, Mungu akimchagua mtu, Mungu akimchagua mtu, hakuna yoyote atakayeweza kubadilisha hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akiamua kukuinua, hakuna kinyamkele cha kuja kukushusha chini, kwa sababu utakuwa uko na Mungu pande zote. Amesema mtu akinitumikia na nitakapokuwepo ndipo pale na mimi nitakapokuwepo, na mtumishi wangu atakuwa mahali pale. Shida ni kwamba walokole sisi ni waoga. Yaani kuna jamaa mmoja mtumishi Frank pale bwana alinipigiaga simu, asi huyo hapo kama mimi naongea uongo. Akanipigia simu, alianzisha huduma huko. Sasa Pendo, wewe unataka kuondoka, uongee na akina mama wenzako. Njoo. Kazi kama pesa tunazo, tunamiliki kila kitu kwa sababu vyote ni vya Mungu. Kama wewe ni mtoto wa Mungu na utamiliki kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tufanye kazi. Haleluya. Ndio maana unaona hivyo. Sema ndio hivyo anaenda kwenye mkutano sijui na nini na nini. Lakini lazima, ni lazima, sio hiari, lazima atawafundisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, toka kwenye mawazo ya ujasiriamali. Haleluya. Kwa maana kwamba Yesu, ufungue kitabu cha Efeso sura 4 mstari wa 10 mpaka wa 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kwamba Yesu anapokuwepo ndipo mtumishi wake atakapokuwepo. Hata nikienda wapi, hata nikiwa nimelala usingizi, Yesu wangu yuko pembeni ananibembeleza. Haleluya. Ananibembeleza bembeleza. Ah, mwanangu wewe ni mtumishi na unawapiga wachawi. Ninasemaga unawapiga kwa jina lako Baba, asante. Haleluya. Ndio maana mimi kuanzia Januari mpaka Desemba mimi niko fresh tu yani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uwe na moyo wa ujasiri. Bwana Yesu apewe sifa. Soma kitabu cha Efeso sura 4 mstari wa 10 mpaka 12.
Efeso sura ya 4 mstari wa 10, nitasoma kama ilivyoandikwa. Naye alishuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote.
Naye aliyeshuka, kwa maana kwamba alikuwa juu. Bwana Yesu apewe sifa. Aliyeshuka kwa maana kwamba hapa ni Yesu. Yesu ndo alishuka. Alishuka. Aliposhuka ikawaje? Hapo sasa baada ya kushuka.
Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote.
Sawa. Ndio.
Naye alitoa wengine kuwa mitume.
Sasa hapo sikia. Hapo sasa baada ya kuwa ameshuka, akaanza kuchagua. Akasemaje? Akaanzaje?
Alichagua wengine kuwa mitume,
Wengine kuwa mitume,
na wengine kuwa manabii,
wengine kuwa manabii,
na wengine kuwa wainjilisti,
wengine kuwa wainjilisti.
na wengine kuwa wachungaji na walimu. 12. Kwa kusudi la kukamilishwa watakatifu,
Watakatifu, kwa kusudi la kukamilisha watakatifu
hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
itendeke. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kama kofi. Unajua mimi nawashangaga sana. Wananiambiaga kwamba wewe ni mchungaji, umesomea wapi? Nawaulizaga swali rahisi sana. Uchungaji unasomewa?
Mama, uchungaji unasomewa? Kile ni kipawa cha Mungu.
Jesus.
Kusoma ni kama unaenda tu kuongeza maarifa, lakini ni natural gift from Jesus.
Yes. Hallelujah.
Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yaani sikiliza nikwambie, hata mtu ambaye hajaenda shule, ambaye anazaliwa leo, anaweza kuwa mtumishi wa Mungu kwa sababu amechaguliwa na Mungu.
Jesus.
Hao wanaoenda kusoma ndio wanaenda kusoma saikolojia ya watu. Wanaanza